Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Diamond Platnumz ameamua kurusha kijembe wazi wazi kwenda kwa msanii Alikiba. Wanakuambia mambo yameiva, mambo ni moto sana. Nimetoka kuletea ujumbe ambao Diamond Platnumz aliweza kusoma, aliweza kuandikia na wasanii na kuwashauri kwamba wasanii wabadilike na watarget masoko ya nje, na sio kila siku unakuwa unatoa ngoma wewe target yako ni Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, vitu kama vile. Kwa hiyo inabidi sometime target kimataifa zaidi, kwamba mimi nataka ni muziki wangu huu ukasikike hadi Brazil, muziki wangu unaotoa hii this time ukasikilize mpaka China, ukasikilizike mpaka wapi, yani mataifa mengi mengine ambayo yako nje, ila sio tu hapa around Tanzania au East Africa. Kwa hiyo Diamond akawa amewashauri vile wasanii wabadilike, na watu wakasema kwamba yeye Diamond asiwe anajifanya ndio mshauri, vitu kama vile, lakini ndio hivyo, yeye alikuwa amefikisha ujumbe wake huo. Sasa tukiachia hiyo ya ushauri, ameamua kupiga kijembe kwa Alikiba kwamba Alikiba bana, inasemekana kanunua views kwa sababu kamzidi Diamond Platnumz. Alikiba mpaka sasa hivi ngoma yake na inaenda 3 days, Diamond inaenda 4 days, lakini views wa Alikiba ni wengi sana kuliko wa Diamond Platnumz, wanatofautiana kama 200,000 hivi, 300,000. Kwa hiyo Alikiba kamzidi, though Diamond Platnumz ndo alitangulia kutoa ngoma, alitoa siku ya Alhamisi, lakini Alikiba akatoa siku ya Ijumaa, lakini views wa Diamond kazidiwa. Sasa baada ya kuwa amezidiwa, Diamond kile kitu bana, anaamini kabisa yeye ile ngoma ya Alikiba ameiboost, kanunua views. Hiyo kanunua views ndio maana kaweza kupitwa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kule ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha Mwijaku. Kwanza kitu kikubwa ni Diamond kumposti mpaka na Mwijaku. Unajua hawa watu, Mwijaku huwa ni mtu ambaye anamuongeaga sana Diamond Platnumz, anamuongea mno. Sasa leo lakini kamposti kwa sababu tu alikuwa anacheza ngoma ya hiyo. Hebu tuangalie kwanza video akiwa Diamond amemposti Mwijaku, alafu akaja akaandika ujumbe kwenda anampiga dongo Alikiba kwamba Alikiba kanunua views kwenye ngoma yake hiyo ya ngoma ya Jiras. Diamond baada ya kumposti Mwijaku kama ilivyotoka kuangalia video, akaja kusema kwamba real definition of a hit, kwamba hii ndio definition halisi ya hit song. Wimbo unapendwa, ubaya vya kununua haupati vitu kama hivi. Sasa hapa issue ipo kwenye ubaya vya kununua haupati vitu kama hivi. Hii ndo maana halisi ya ngoma kali. Ubaya vitu vya kununua haupati vitu kama hivi. Akaweka hashtag hiyo challenge. Kwa maana yake watu wasema kwamba ye Diamond umepaniki brother. Diamond kumbe unaumia. Diamond kumbe na wewe kamoyo kanapepesuka kanalukaluka kwa sababu ya Alikiba kukuzidi. Huyo akaja kusema kwamba si Mwijaku huyo jamani, da asante bosi, walete walete walete. Anasema kwamba yani kungekuwa na voice note, na voice, na comment kwa voice leo ningecheka mpaka kucheka tena. Ogopa kamera au utasikia magodoro ndo nyimbo gani, alafu leo anaenjoy hapo. Boss, naomba uongeze hiyo caption kidogo. Tumeielewa sana. Mwijaku kaingia kikangoni anacheza ngoma ya hiyo. Nasema kwamba tunajua Kiba kanunua ndo maana ngoma yake haijahit kivile. Nasema kwamba Diamond ni maji, Diamond ni maji. Mwaka huu mtanyoka. Unasema kwamba mzee wa mseleleko tulia, Kiba amekunyosha ushazeeka wewe, achia Konde na Kiba ndo muda wao. Sasa Alikiba na Diamond nani alizeeka? Kwa sababu Diamond ni mdogo kwenye hata miaka mpaka kwenye mziki. Alikiba na miaka 18, Diamond ana miaka 11 kwenye mziki. Alafu miaka au umri huyu hapa na 30 kama vile 30 na kitu hivi kama 35, 36, alafu hapo mwingine na 31. Kwa hiyo manake wanatofautiana sana.
Sasa kwamba jamani, mimi nimejengwa milioni 30, nimejengwa milioni 31. Aisee, kwamba unajua kuna story ambayo daraja la milioni 31 ya jamaa amefungua akaunti inaitwa daraja la milioni 31. Wasema kwamba Simba wewe ni kiboko yao, hakuna wa kukaa mbele yako. Wasema kwamba ndo maana sisi tunaruhusiwa kupiga zote on air na popote ngoma hizi uishi kuisikia kwenye mabata peke yake ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Wasema Mondi una vijembe we kaka. Haya bana, sisi tuna enjoy tu mziki na hiyo. Huyo ndo PCK akisema kwamba wapi papa Mwijaku na kati wewe ni Konde Gang, leo unacheza ngoma ya Diamond. Anasema kwamba everyone is Diamond fan, it's just a matter of time. Kwa hiyo Mwijaku ameamua kuonyesha yeye ni shabiki wa Diamond kindakindaki. Huyo anasema kwamba unamkataa mtu huku unamkubali. Anasema oya, si Mwijaku huyu jamani, mbona sielewi jamani. Anasema huku nyuma hawakusikia, waongeza sauti brother. Wanasema kwamba Mwijaku aka Mwajuma ka mdomo wote, kumbe nyimbo yote kaiweka kichwani na anacheza na kuimba. Anasema kwamba mtandao umeanza jamani, vijembe. Anasema kwamba ehe, na wewe unamtaka baada ya kuzidiwa. Haya bana, anasema kwamba Mwijaku Mwijaku kumekucha jamani. Anasema kwamba mbona unamuona Mwijaku tu au macho, namuona Mwijaku au macho yangu mabovu jamani. Huyo ni Mwijaku jamani, anacheza ngoma ya Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond pia ameweza kumpost na kusema kwamba vibe kama hili unalipata tu kwenye ngoma nzuri kama Diamond Platnumz, kwa sababu vya kununua huwa huwezi kupata vitu kama hivi. Kwa watu wakasema kwamba vya kununua wenda na anamponda Alikiba akasema kanunua views vitu kama vile. Habari wanachama wa Simba, okay. Kwamba mmemwelewesha mbaba wa watu kusema Simba sasa atafanyaje ndo mziki mzuri hivyo. DC kama DC leo kanyoka sema Meja Kunta. Si Meja Kunta kafanya nini? Anasema kwamba shabiki namba moja wa Mondi ni Mwijaku. Tunalijua hilo, wakubwa tu ndo huwa tunaelewa. Kalima Story sema na Kalima Story pia ni shabiki wa Mondi. Sisi tunawafahamu hawa watu. Sema tu ni kwamba wanatafutaga chochote. Anasema kabisa Robot kazini hawezi pata hit song kama hii. Anasema kwamba wananunua ili wajishindanishe na Simba. Au anasema kwamba macho yangu kwa huyu Mwijaku mweusi kama rami ya Kisarawe atanyoka tu jamani. Ngoma ndo hiyo ni kali, lakini akitoka pale anaanza kusema hiyo ndo nini hiyo, hakuna mziki hapo. Anasema kwamba Mwijaku kakalili nyimbo nzima ya na staili zote anazijua. Sasa sijui mazoezi anafanyaga muda gani. Alafu anakuja baadaye kusema kwamba hakuna ngoma hapo. Anasema kwamba basi hapo Makonde naye ataposti Baba Levo alikuwa anacheza nyimbo yake ili watu waweze kusema amebalance. Wanasema kwamba Diamond, kumbe Diamond Platnumz na wewe una majungwe. Haya bana brother. Anasema kwamba kuna vitu hata kujificha havifichiki jamani. Mwijaku hongera kwako kwa kuweza kusupport ngoma ya Diamond Platnumz, tunakupenda sana. Anasema kwamba mpaka kanyanyua magodoro kaonyesha kwamba yeye ndo DC. Sema da, teknolojia mbaya sana, alijisahau akajua yuko peke yake, kumbe watu wanamzoom tu. Anasema kwamba wewe ndo mnunuzi, ndo ulimfunza Harmonize na leo Kiba kakutesa, maana kanunua views na kakupita, sasa hivi na galagala umeaibika. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tutakutana nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah bless.